Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Bana, kwa mara nyingine tena unaambiwa kwamba Msolla ameendeleza umafia wake pale katika klabu ya Young Africans na amefanya maamuzi mengine magumu. Ikiwa ni takribani siku 4 zimepita tangu kuvunjwa kwa benchi la ufundi la klabu ya Yanga chini ya aliyekuwa kocha mkuu Mwinyi Zahera, mwenyekiti wa klabu hiyo Mshindo Msolla ameivunja pia kamati ya mashindano ya klabu hiyo, na hilo amelithibitisha ni mara baada ya taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, ambapo taarifa yenyewe ilikuwa ipo namna hii: Taarifa kwa vyombo vya habari kwa kuvunjwa kwa kamati ya mashindano ya Yanga Sport Club. Kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla imevunja kamati ya mashindano ya klabu ya Yanga. Uamuzi wa kuvunja kamati ya mashindano uliafikiwa katika kikao cha kamati ya utendaji kilichoketi Novemba 2, 2019 makao makuu ya klabu Jangwani jijini Dar es Salaam. Kamati mpya ya mashindano itatangazwa hapo baadaye. Imetolewa na Hassan Bumbuli, afisa habari wa mawasiliano pale katika klabu ya Yanga. Ndo kama hivyo kamati ya ushindi katika klabu hiyo ya Young Africans. Basi mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla ameamua kuivunja na itatangazwa rasmi kwamba ni lini wataiunda, na itakapoundwa basi itatangazwa tena upya hapo baadaye. Lakini kwa sasa hivi Yanga haina tena kamati ya ushindi kama ambavyo waliipanga hapo awali. Mi nimeona bana hii uipate kwa faida yako kupitia hapa Sports Leo na mimi Sports Lady Ray Kavishe. Hebu mimi niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Mara baada ya Dr. Mshindo Msolla kuvunja benchi zima la ufundi ambalo lilikuwa linaongozwa na aliyekuwa kocha mkuu Mwinyi Zahera, sasa amevunja tena kamati ya ushindani. Alikadhalika tuliweza kuona amewapiga stopu viongozi wawili ndani ya klabu ya Young Africans. Namzungumzia Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu hiyo, lakini pia Anthony Nugazi, ofisa mhamasishaji wa klabu hiyo. Walipigwa marufuku kutoongelea kitu chochote kinachohusu klabu mpaka watakapopewa ruhusa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Young Africans. Embu niachie maoni yako kwa hichi ambacho anakifanya mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla, na sisi tutatazamia maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja. Mara baada ya hapo basi itakujia kengele, ibonyeze mara moja, alafu utakuwa tayari umeshajikatia tiketi ya wewe kuwa mwanafamilia wa Sports Leo. Sports Lady Ray Kavishe, mimi nikwambie tuendelea kutufuatilia kwa habari nyingine zote kali.